Asubuhi ya Disemba 1, 2021, kupitia kwenye mitandao ya kijamii ya wanaharakati mbalimbali nchini Tanzania na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia viongozi wa vyama vingine vya upinzani, zilitolewa taarifa za kutekwa kwa kijana Abdul Nondo ambaye huyu ni mwenyekiti wa vijana taifa ACT Wazalendo, ambapo chama cha ACT Wazalendo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kiliposti picha ya Abdul Nondo na kuandika, mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa ACT Wazalendo ndugu Abdul Nondo ametekwa asubuhi hii na watu wasiojulikana akitokea mkoani Kigoma. Lakini ukiachana na taarifa kutoka kwenye chama cha ACT Wazalendo, aliyekuwa meya wa zamani wa Ubungo, hapa tunamuongelea Boniface Jacob, yeye aliposti picha ya Abdul Nondo na kuandika, Ee Mwenyezi Mungu, tunaomba umnusuru kijana huyu kutoka mikononi mwa wadhalimu na wauaji, yasije akamkuta kama vijana wengine akina Aidan Hussein Mbezi, Dion Kipanya, Deusdedith Soka, Mlai na Mbise. Kafanye kila linalowezekana aweze kurejea akiwa hai na mzima wa afya. Mauaji, utekaji na kupotea kwa Watanzania hakuna chama wala dini. Tuungane Watanzania wote kwa kupaza sauti na kupiga kelele kukomesha vitendo vya namna hii. Hayo aliandika alikuwa meya wa zamani. Lakini kiongozi wa ACT wa zamani Zitto Kabwe, yeye aliandika kuhusu kutekwa kwa Abdul Nondo, ambapo taarifa yake inasema kwamba Abdul Nondo alitekwa majira ya saa 11 asubuhi katika stendi ya Magufuli, akikamatwa kwa lazima au kushurutishwa na watu ambao hawakujulikana, lakini alipakizwa kwenye gari aina ya Cruiser hardtop na kupelekwa pasipojulikana, huku namba za gari hiyo zikiwa zimeshikwa na kutajwa na viongozi hao wa chama cha ACT Wazalendo, ambapo Zitto aliandika gari namba T249 CMV inatajwa kwamba ndiyo iliyomteka kijana mwenyekiti wa vijana taifa. Baada ya taarifa hizo, jeshi la polisi nchini Tanzania lilitoa taarifa kwa umma juu ya tukio hilo, ambapo jeshi la polisi, taarifa yake ilikuwa inasema, jeshi la polisi lingependa kuijulisha umma kuwa Disemba 1, 2024 majira saa 11 alfajiri katika eneo la stendi ya Magufuli Mbezi Luis, Dar es Salaam, kuna mtu mmoja mwanaume amekamatwa kwa nguvu na kuchukuliwa na watu waliokuwa wakitumia gari lenye usajili wa namba T249 CMV aina Land Cruiser rangi nyeupe. Ilielezwa na mashuhuda kuwa katika purukushani za ukamataji, begi dogo lilidondoshwa na baadhi ya vitu vilivyokuwemo vilitambuliwa ni vya Abdul Omari Nondo. Ufuatiliaji wa tukio hili ulianza mara tu baada ya kupokelewa kwa taarifa hiyo polisi, sambamba na kufungua jalada. Imetolewa na David A. Misime, DCP, msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma. Lakini baada ya taarifa ya jeshi la polisi, wanaharakati wengine kwenye mitandao ya kijamii waliendelea kupaza sauti na kupiga kelele kuhusiana na kutekwa kwa Abdul Nondo na mambo mengine kama hayo, ambapo baadaye mchana chama cha ACT Wazalendo kiliposti picha ya Land Cruiser Hardtop ambayo inaonekana kama iko nje ya kituo cha polisi, ambapo kupitia ukurasa wao official mtandao wa kijamii wa X, ACT Wazalendo waliandika, tumejulishwa kuwa mwenyekiti wa vijana taifa ngome ya vijana ndugu Abdul Nondo amefikishwa kituo cha polisi. Tumefika kituoni ingawa polisi wamekataa. Tumekuta Land Cruiser iliyotumika kumteka Nondo ikiwa imebadilishwa namba plate number kutoka zile za ACT zilizotangazwa na msemaji wa polisi na kuwekwa nyingine. Pichani chini ndio gari iliyomteka Nondo ikiwa kituo cha polisi. Taarifa ambayo mimi ninainukuu kutoka kwenye official account kabisa ya chama cha ACT Wazalendo, ambapo kwa nukuu ya wao wanadai kwamba wamekuta gari hiyo, lakini sisi kama Yetu News hatuna uhakika, tunasoma kile ambacho tunakinukuu. Lakini baadaye alipofika majira saa 4:30 usiku, chama cha ACT Wazalendo kilitoa tena taarifa kwa umma juu ya kupatikana kwa Abdul Nondo.
Ambapo kupitia ukurasa wao rasmi wa mtandao wa X waliposti na kuandika taarifa fupi kwa umma. Tunashukuru mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa ndugu Abdul Nondo amepatikana usiku huu akiwa ameumizwa vibaya na watekaji. Kwa sasa anapatiwa matibabu. ACT Wazalendo walitoa taarifa fupi tu ikielezea kwamba Abdul Nondo amepatikana, lakini vile vile tumefuatilia na tukampata kiongozi wa zamani wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe, ambapo yeye alikuwa katika hospitali, akaelezea hali ya Nondo na kueleza kwa ufupi kwamba Nondo ameokotwa Coco Beach akiwa amepigwa sana, huku mikono yake ikiwa inaonyesha alifungwa kwa muda mrefu. Na yeye mwenyewe ameongea kidogo kwa shida akisema kwamba alitekwa katika stendi ya Magufuli na kufungwa kitambaa usoni ajue alipopelekwa, lakini alipigwa kwa muda mrefu sana na baadaye alipelekwa mahali ambapo aliwekwa kwa muda fulani na kisha baadaye kwenda kutupwa katika fukwe ya Coco Beach, huku akiambiwa kama akiendelea basi sasa hivi wakimkamata hawatomwachia tena. Hii ndio update ya taarifa ambayo sisi tumekusogezea hapa kuhusiana na kutekwa kwa Abdul Nondo, kitu ambacho kimekuwa kinapigiwa sana kelele hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa taarifa zaidi baki na sisi, lakini unaweza kuacha comment yako hapa. Je, nini kifanyike ili kukomesha hali kama hii na vitu vingine kama hivyo? Mimi naitwa Limu Grandson, baki na sisi.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.